Angalia SUA TV.
Ndio.
Au unakaa kwa baba na mama?
Anakaa Kioni hapa.
Unajitegemea au unakaa kwa baba na mama?
Nimepanga, nitegemea.
Umepanga.
Unajitegemea mwenyewe.
Unalipa shilingi ngapi?
Ndio. Kodi nalipa 60,000 kwa mwezi.
60,000 kwa mwezi. Sasa ukipiga na hizo gharama za kodi na chakula na za humu zinafika shilingi ngapi?
Mhm.
Kwa kila siku.
Nasema ukimaliza mwaka ni
Mpaka utakapomaliza hii.
Mpaka nitakapomaliza.
6,000. Mm.
Kwa gharama za matumizi ya nyumbani.
Na ukitoa zile nani zile utatoa kwenye milioni 7 au ziko kwenye milioni 6?
Yeah.
Hapana, tunawapatia pesa sisi
Ah,
Esi wanarudisha.
za keeping.
yani hizo ziko nje.
Za keeping hazirudishwi.
Ah, za keeping
Yes.
Ah,
wanarudisha.
Wanachorudisha wao ni pesa za hizi wanazotumia gharama za
Za humu za kununulia.
Gharama za matumizi ya
mbolea, dawa. Yes, afu ile faida tunampatia ni ndio ya kwako.
ni ya kwako.
Yes.
yale maeneo ya nyumbani.
Kwa hiyo unafikiria wewe kwa hela uliokuwa nayo itakutosha kwenda kujenga spin house kama hili?
No, haiwezi kutosha kujenga greenhouse.
Ndio.
Mm.
Lakini kwa kuanzia itabidi nianze na kile kilichopo, nione kadri nitakavyokuwa nazalisha, ndo naweza nikapata ile motisha pia kutokana na hiki nilichokipata nimewekeza ile kwa kuweka akiba, naweza nikamudu kujenga.
Mhm. Mhm.
Je, ukimaliza hapa kwenye mafunzo haya na ukirudi Kilimanjaro, unaweza ukaendeleza swala hili ile ambayo umejifunza hapa?
Mm.
Yaani nitaendeleza kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwanza kimenisaidia na nimeona manufaa yake. Huu ni mwaka wangu wa pili kuwepo hapa. Mara ya kwanza nimefanya kwenye old screen house zile za zamani, nilipata faida ya milioni 1.5.
Mhm.
Kwa hiyo nikaamua kuchagua greenhouse kubwa ili angalau nipate
Mm.
Zaidi.
kikubwa zaidi ambacho kitanisaidia kuja kuanzisha cha kwangu, kwa sababu sijajua hapa nitakaa kwa muda gani pia, kama kutakuwa na extra huko mbeleni sijui.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kama nitaishi hapa huu mwaka pia nitaenda kufanya cha kwangu huko, kwa sababu ni kilimo ambacho kinalipa, kinasaidia kwa kweli.
Mm. Kinalipa. Kama ulivyosema hapa, unategemea kwenye hiki kijumba chako unaweza ukapata faida milioni 7, na ile milioni 7 ndio una lengo la kwenda kuiwekeza.
Nipate milioni 7. Kuiwekeza kwa baadaye.
Ehe.
Ndio. Kwa hiyo nina mpango pia kulima.
Okay.
Yaani endapo nitaweza pia kuipata greenhouse au support yote nikajenga greenhouse kama hii, najua nitafanya vizuri zaidi.
Mm.
Kutokana na kwamba kwenye greenhouse unapunguza magonjwa.
Mm. Dada unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mary Mosha.
Mary Mosha. Mary Mosha, wewe umechukua tu hiki kimoja kikubwa. Je, ungeweza kumudu cha pili?
Yes, naweza.